7.2.
Sawa.
Mimi nitakutolea tu, sawa?
Hala kama kawa kama dawa ni Kamati TV hapa. So wadau, leo kwa Wakenya wale mko BAHRAIN na unatamaniki kula chakula za Kikenya, leo nataka kukuonyesha mahali unaweza pata chakula za Kikenya. Kuna duka ya Mkenya iko hapa Hura, inaitwa Kenya Farmers Market. Wako na chakula za Kikenya, iwe samaki, unga ya ugali, omena, avocado ya Kenya, mchele ya Kenya, Blue Band, Royco cubes, unga ya uji, ngwashe, ndoma, kila kitu cha Kenya ziko. So leo nataka kuonyesha baadhi ya zile vitu ziko katika hiyo duka kwa siku ya leo. Hii unaona hapa ni ngwashe ya Kenya fresh kabisa kutoka Kenya. Unakuja hapo unanunua ama unapiga simu, nitaweka namba hapa, wako na delivery wanakuletea. Asubuhi unachemsha ngwashe yako murwa kabisa, unachapa na ka strong tea kako, ama kama wewe ni mtu wa kucheza na maziwa lakini unajua Gulf strong tea ya waheshimiwa, so unachapa na ka strong tea kako. Kwanza sasa hivi kuna kabaridi, ka strong tea na kangwashe kataenda mzuri kabisa. So hizi ngwashe zinapatikana hapo Kenya Farmers Market, iko Hura opposite open parking yenye iko karibu na Hura Girls Secondary School. So wadau, tunatoka kwa ngwashe sasa tunaenda kule kwa kina Mjamaa na Nusra. Kule kwa kina Mjamaa na Nusra kule Nyaribari Chache, Nyamira. Huko sasa tunaingia tunapata matoke. Mandizi ya kutoka Kisii. Kama wewe ni mtu unapenda mandizi mandizi matoke matoke hivi, kuna mandizi fresh kabisa kutoka Kenya. Unaweza kuja kwa duka ununue, unaweza piga hiyo namba iko hapo, uletewe, wako na delivery. Tengeneze kama toke kako vizuri, kama uko na kaviazi na kanyama unaweka na unakula, una feel uko Kenya. So matoke inapatikana katika hiyo duka. Unaweza piga simu uletewe kama delivery ama ujifikishe kwa duka. Kumbuka ni Kenya Farmers Market, iko pale Hura karibu na Hura Girls Secondary School. Aya, kuko na mbosho. Hizi mnaona hapa ni mbosho za Kenya, maharagwe za Kenya, kuna mahindi na kuna madhokoi. So unapata hapo, unachapa githeri yako mzuri. Ukienda kwa video zangu mingi mnaona nikikula githeri na kuanga nimenunua mahindi na mbosho hapa, na twanga githeri yangu vizuri kabisa, na wako na baka avocado. So unanunua mahindi, maharagwe na avocado, ndio kagitheri kakiva unashindikisha na avocado mpaka Mwarabu anasema haleluya. So wako na mbosho, wako na mahindi na wako na muthokoi. Wakamba andu magwito mwenda kuthokwania maundu muiva uweta wa Kenya Farmers Market nombaeze vau ukaya muthokoi ya kianga iko muthokoi kigamba inang'oa, lakini tutaenda hivyo hivyo. So hiyo ni githeri. Pia wale watu wanapenda kukula sukuma wiki ya Kenya wako na sukuma wiki, kila sukuma wiki inakuja daily fresh. So unaweza order ukatakatiwe na upakiwe vizuri wakuletee, ama wewe uendee kwa duka. So hapo kasukuma wiki ukinunua, usisahau kuna baka Royco na Royco Cube. Kuna Royco ya mkebe, kuna Royco sachet na kuna Royco Cube. Zote ziko hapo kwa hiyo duka, enda ununue, na ukikaranga sukuma yako unakuwa iko freshi kabisa. Kumbuka duka ni Kenya Farmers Market, iko pale Hura karibu na Hura Girls Secondary School. Wako na unga ya ugali, wako na nduma, wako na mandizi, unga ya uji, nywele za wasichana, avocado, vitu zote zenye zinahusiana na Kenya, samaki za kutoka Kenya, omena, zote ziko. Ukienda hapo unaenda tu unaangalia nini unataka, unabuy. Unaweza piga simu wakuelezea ni nini iko sahiyo, kwa sababu mara mingi zinakuja watu wananunua zinaisha. So unaweka oda yako mapema, zikikuja wewe unaletewa mali yako freshi, unachapa na una feel poa. Kumbuka ni Kenya Farmers Market, iko pale Hura karibu na Hura Girls Secondary School. Channel ni Kamati TV. So usisahau kusubscribe na kufinya notification bell, ndio wakati wowote tunapata video kama hizi tunakuletea, unakuwa ni wa kwanza kupata notification. Bye.